Inauma, inagusa. Unajua, kabla msimu kuanza, kila timu inakuwa na malengo yake. Kwa hiyo na klabu pia kama klabu ilikuwa na malengo yake, kimsingi hayakufikiwa. Hayakufikiwa kwa maana kwamba tumechukua nafasi ya tatu, lakini mimi naamini teleza sio kuanguka. Mimi ninaamini kwamba katika haya matokeo ambayo yametokea, ambayo yamewagusa watu wengi sana wa Simba, basi mimi niwaombe na niwasihi sana kwamba iwe ni sehemu sasa ya kutafakari kwa kina, kwa nini tumefika huku, na kama tuliteleza, tulitelezea wapi, na kwa nini tuliteleza, nini cha kufanya, nini kifanyike, ili msimu unaokuja tujipange kutokana na haya makosa ambayo yamejitokeza, ambayo naamini yakifanyiwa kazi yatarekebishika. Na jambo lolote lile hamwezi kwenda kwenye njia iliyonyooka siku zote, lakini inapotokea jambo kama hili, kikubwa ni kukaa chini na kutafakari. Si swala la kunyosheana vidole, ni swala la kutengeneza Simba yetu kwa pamoja. Kila timu inakuwa na malengo yake. Malengo ya Simba ilikuwa sio kushika nafasi ya tatu, lakini tumeshika nafasi ya tatu. Ushanifahamu? Sasa hiyo ni sehemu ambayo hatujafikia malengo, lakini lazima tujiulize kwa nini tulifika huko. Matokeo yake ni kwamba naamini Simba ni wasikivu, wapenzi wa Simba ni wasikivu, washabiki wa Simba ni wasikivu, viongozi wa Simba ni wasikivu. Naamini wote kwa umoja wetu tukae chini tuone tuliteleza wapi na kwa nini tuliteleza na tufanye nini ili next season tufanye vizuri. Hilo ndio kubwa. Ushindani ulikuwa ni mkubwa sana, japo nimeingia mwishoni hapa, mimi nimepata mechi 9 tu, lakini unaona kabisa jinsi gani mechi ligi imekuwa na ushindani mwanzo hadi mwisho, na ligi ndio inavyotaka. Kwa hiyo unajifunza kitu kwamba next season na wewe uanze kushindana kutoka mwanzo hadi mwisho. Siku ya mwisho tu ni mahesabu tu, sio tena kufanya biashara.